Kwamba mimba sina na hata nikiwa nayo sio ya IZ, kwa sababu IZ hakuwa mume wangu wala hakuwa mpenzi wangu. Ina maana mimi nina mahusiano yangu na maisha yangu.
Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Twins. Unatizama Maks Media. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins. Thank you.
Haliwezi kuniathiri kwa sababu mimi ndo najijua mwenyewe kwamba mimba sina na hata nikiwa nayo sio ya IZ, kwa sababu IZ hakuwa mume wangu wala hakuwa mpenzi wangu. Ina maana mimi nina mahusiano yangu na maisha yangu. Kwa hiyo hata kama niwe nayo, kwa mfano niwe na mimba, sawa, japokuwa sina. Hata jana nimefanya interview hapo, wakanilazimisha wanipe kipimo nipime, na nilipima mbele yao.
Hiyo mimba ilionekana.
Haikuonekana.
Kwa hiyo jamaa alikuwa wa mchongo.
Na hapo bado Watanzania wakasema ametoa huyo, ametoa. Yaani kifupi kwamba hakuna ambacho mimi ninakiongea kikaaminiwa. Lakini siku zote huwa nabii hakubaliki kwao. Kwa mimi kunikataa kwao, wananikataa wao ni binadamu ambao hawaniamini. Ila Mungu ananiamini kwa sababu ninachokiongea ni cha kweli. Nilidanganya huko nyuma, lakini nilitubu na kuomba msamaha. Kwa hiyo kama Watanzania wananiona mimi bado ni muongo na wanaendelea kunitukana, Mungu anajua ninachokiongea kama ni ukweli au uongo. Kwa hukumu anayo yeye.
Kwa hiyo wakasema umetoa.
Wakawa kwenye comment wanasema ametoa huyo.
No. Tufanye nini ili tuweze kuaminisha kwa hili wa Tanzania kwamba wewe haukuwa mke wa IZ, pia hukuwa na mimba, na kama mimba unayo basi si ya IZ, kwa sababu wewe una mahusiano ya kwako ambayo yapo kabisa.
Kiufupi hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya Mtanzania akaniamini mimi. Kwa sababu nishafanya interview si chini ya 6 au 7, comment zote ni za kunitukana. Bali kile anachokiongea IZ wanakiamini na wakijua kwamba ni kweli. Na ndio maana nimefikia maamuzi ya kwenda kufungua kesi. Mahakama itaongea ukweli kwamba mimi ni mke kweli wa IZ. Kweli mimi nilifunga ndoa na IZ. Waumini wanamjua IZ, na kwenye mafundisho ya ndoa nani alisimama kwenye mafundisho yetu? Yaani kila kitu kitajulikana.
Wazazi wa IZ vipi?
Mimi sijawahi kufanya mawasiliano na wazazi wa IZ tangia nilivyowapigia simu kuwaambia kwamba mtoto wenu ana 1 2 3, wakasema tutakupigia tuna wageni. Sijawahi kuwapigia simu.
Baada ya kusikia hili hawajakutafuta kama bwana mlifanya pamoja, mlikuwa mnaanzisha pamoja, wewe ulimsupport kama mtoto wao, hakuna shukrani ambayo ilitolewa?
Hakuna, hawajawahi kunitafuta. Huko nyuma ndo walikuwa wananipigia na kunitia moyo, bwana pambana, sisi kama wazazi tutasimama na wewe. Yaani wakawa wananitia moyo huko nyuma. Lakini baada ya sakata hili hakuna alionitafuta wala kunipigia simu wala kufanya chochote.
Unahisi hawajaiona interview ya IZ akiongea kwamba amekufumania?
Wameiona. Kwani unafikiri IZ anaweza akafanya tukio bila kumshirikisha mzazi wake? Hasa unafikiri wale wanaweza kusimama upande wangu wakati yule ni mtoto wao? Wasimame kwangu ili wampoteze mtoto wao kwenye chaneli yake ya muziki?
Oh, kwa hiyo wote wamekugeuka.
Hakuna mtu ambaye anaweza akamwacha mwanae akasimama kwa mtu ambaye hamjui. Wakati wao walitaka msaada na nimeufanya, shukrani yangu ndio hii ambayo wanaifanya sasa hivi, kwamba nilishaamua kujidhalilisha mimi kama mimi kwa ajili ya kumtetea mtoto wao apande na ajulikane, na alishajulikana. Wapo upande wa mtoto wao.
Kibusara zaidi, unahisi wangefanya nini wazazi?
Yaani baada ya hili wangenitafuta, wakaniambia hebu tuambie Aisha nini kimetokea au imekuwaje? Basi tufanye nini katika hili? Yule ni mtoto wao. Wangempigia simu wakamsii. Wale ni wazazi, wangemuelewa, lakini hawakutaka kufanya hivyo, kwamba waliona mtoto wao yuko sahihi.
Baada ya hapo IZ watu wamemshauri, watu wa busara wamemshauri IZ, IZ kampigie magoti Bi Juliet, kampigie magoti Bi Aisha, myamalize haya mambo ambayo yametokea kwenye mitandao. Binadamu anakosea na binadamu anasamehe. Wakristo wanasema 7 mara 70, msamehe 7 mara 70. Utapokea msamaha wa IZ?
Yaani kiukweli kabisa siwezi kuupokea akija yeye kama yeye eti na watu tu, kwa sababu mimi, yani maana yake ni kwamba sio yeye tu ambaye amenifanya nijisikie vibaya. Mimi natukana na watu. Sasa watu ambao wananitukana watajuaje kama kweli yeye alikuwa anaongea vitu vya uongo? Yaani maana yake kwamba akitaka mimi nafsi yangu iwe sawa na yeye, nimsamee, lazima aongee ukweli.
Lazima aongee.
Hawezi kuja hapa tena watu wake 4 5 eti Daisha, naomba unisamee, wakati mimi naendelea kutukana.
Watu wanaamini kwamba mimi ndio muongo, wakati muongo ni yeye. Namsamehe vipi?
Kwa hiyo njia ipi unataka atumie zaidi?
Kama kweli atataka kuniomba mimi msamaha, apite kwenye media hata kama ni moja tu kubwa, akaongee
Akaongee.
ukweli kwamba yote yale ambayo tulivyokutana, aongee tulichokipanga mpaka yani kama vile nilivyoeleza mimi, maana ule ndio ukweli
Kwa hiyo akifanya hivyo roho yako itakuwa nyeupe
nyeupe kabisa, kwa sababu hata yeye atakuwa ametubu mbele za Mungu na Watanzania wote ambao tulikuwa tunashirikiana kuwadanganya.
na yeye ataongelea matusi kama kawaida.
Kwa sababu akishaongea hivyo wale watu walikuwa wanamuona yeye anaongea ukweli, si na yeye watamtukana kwamba kumbe ulikuwa unatudanganya. Kwa sababu sasa hivi natukanwa mimi, naonekana mimi ndio muongo, yeye ndio mkweli, wakati mimi ndio naongea ukweli kwa sasa.
Okay, sasa tayari kashaomba msamaha, au sio? Imetokea tuna imagine. Unajua naye ni binadamu, ipo siku naye atarudi, mambo unajua tena. Kashaomba msamaha. Je, utakubali tena kufanya naye kazi? Utamsimamia kwa namna moja ama nyingine?
Siwezi kumsimamia wala kufanya naye kazi, ila ninaweza nikampa ushauri wa kumuongoza, fanya hiki, fanya hiki, utafanikiwa.
Au kwa ushauri utakuwa nampa?
Nitakuwa nampa ushauri.
Na ofisini kwako atakuwa anakuja anampa ushauri nini na nini?
Nitakuwa nampa endapo pale atakuwa amekiri na kujua kosa lake.
Oh, kwa hiyo mtoto watu huna kinyongo kabisa.
Sina, yani akikiri. Kwa sababu hata sisi si Mungu, kama ingekuwa Mungu hana msamaha kwetu, sidhani kama hata tungekuwa tunapata riziki, kwani tunamkosea mara ngapi? Lakini vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo hata binadamu, mtu akishagundua kosa lake akikuomba msamaha, unakubali, si amejua kosa lake.
Okay. Bwana, mambo ni mazito. Lakini yataisha.
Kawaida yataisha tu. Hamna ambalo lina mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Mama watu mwenye busara, unapenda kusaidia watu, na pia mtu wa Mungu, unakiri makosa ambayo pale unaohisi umekosea, na mwisho wa siku yametokea mambo mengine, lakini bado unahitaji msamaha. IZ aombe msamaha kwenye media kama alivyowaaminisha watu.
Kama alivyoaminisha watu, kwa sababu mimi sasa hivi natukanwa. Yaani napokea matusi. Hakuna media ambayo mimi nafanya interview bila kutukana. Yaani kiasi kwamba nimekuwa ni mvua ya matusi ya Watanzania. Lakini aliyesababisha ni yeye kwenda kuongea uongo ili mimi nitukanwe, kwa sababu kitu ambacho mimi nilikifanya sisi hatukutukanwa. Watu walitupongeza sana. Ina maana lile lilikuwa ni tukio la kawaida ambalo mtu yoyote analifanya, kwa sababu kufunga ndoa na mtoto mdogo, hata kwenye dini yetu ipo, Mtume Muhammad alifunga ndoa na Bi Khadija. Kwa ndio maana hata baadhi ya watu hatukutukanwa, walikuwa wanatupongeza. Kwa hiyo uongo ambao ameenda kuutengeneza yeye mtandaoni kwamba mimi nimefanyaje, amenifumania, ndio unaosababisha mimi nitukanwe.
Hili ambao mlilifanya, kuna baadhi ya watu pia huenda walifungua macho kwamba kwa nini tunaficha mahusiano yetu, kwa nini tusijionyeshe tu kwamba watu wengine walivyojionyesha. Kuna ndoa ngapi ambazo umeziona kwamba hizi walituiga au walifanya kama tulivyofanya sisi?
Hapo siwezi kujua, kwa sababu sio rahisi kujua eti fulani alifunga ndoa kama walikuwa wanayafanya, lakini kwa mimi sijajua, sijawahi kuona.
Hata mtaani hujasikia?
Mimi kwanza sio mtu wa mtaani, yaani nikikwambia mimi naweza nikakaa hata mwezi sijawahi kwenda kwa jirani. Yaani nikikutana naye labda nje, sasa hizi safi kwema kwema, yaani mimi ni mtu wa mishemishe sana. Sio mtu ambaye labda ninashinda mtaani, yaani sina hivyo, siishigi hivyo.
Mfanya biashara mkubwa.
Hamna, sio mfanya biashara mkubwa, mfanya biashara wa kawaida tu. Lakini ni mtu ambaye huwa najali sana muda na kazi zangu za kutafuta hela.
Okay, bwana, neno moja kwa mashabiki wa IZ Kitenge.
Yaani kitu ambacho nawaambia, mi siwezi kumwambia Mtanzania asinitukane kwa sababu kila mtu na maono yake au muonekano wake, kile ambacho anakiamini katika nafsi yake. Yule ambaye anajisikia kunitukana basi aendelee kunitukana, kwa sababu yeye ni binadamu tu, sio Mungu. Ila ukweli Mungu anaujua. Yule ambaye anajisikia kunitukana aendelee kunitukana tu kama vile anapojisikia, lakini hakuna tusi jipya kwangu. Kila ambacho atanitukana mimi, ujue amejitukana na yeye pia,
Ajue alitendalo.
kwa sababu hajui anachokifanya. Kwa sababu mimi nina akili zangu timamu na wala sio malaya kama wanavyosema mimi ni malaya, wala sio gumegume kama wanavyosema kwamba mimi ni gumegume. Mimi ni mtu ambaye najitambua, nafanya kazi zangu. Niseme tu labda wema ndio ulioniponza.
Okay, na neno moja kwa mashabiki wa Bi Juliet au Bi Aisha.
Nawapenda na wasinitazame katika mtazamo tofauti.
Mimi ni mtu ambaye najiheshimu, najipenda. Yale yote ambayo nilikuwa nimeyafanya ni yale yale ambayo wanayafanya wasanii wakubwa. Kwani hawajawahi kuona watu wanafanya mapenzi afu sisi tunaona kwenye TV? Kwani unafikiri wanafanya mapenzi kweli? Kwa ndo nilichokifanya mimi kwa hizi. Tulikuwa tunaondoka, tunaenda kupiga picha. Anakaa pale mpiga picha anatupiga picha, anatuelekeza tu. Aizi mlalie, ananilalia, tunapigwa picha. Aizi mkumbatie, ananikumbatia, tunapigwa picha. Kwa hiyo sio maisha ambayo tulikuwa tunaishi, ile ni sanaa kama wanaoifanya wasanii wengine. Mbona hawamtukani Wema, hawamtukani Kanumba, hawamtukani kina Lulu, hawatukani? Si movie tunaziona wanapigana mabusu, wanalala kitandani, wanafanyaje? Ndio vya kweli, ile ni sanaa. Kwa nini mimi niwe naonekana tofauti mpaka natukana?
Okay, yataisha, yataisha. Umeongea vitu vizuri, umeongea kwa hisia, umeongea kwa maneno mengi sana. Tutegemee kukuona kwa sasa hivi kwenye movie gani au tukuone kwa kazi ipi sasa?
Nitawatambulisha, wataona kazi zangu kwenye channel YouTube yangu, wataziona. Nitawatambulisha mpaka kwa majina.
Kwa majina.
Yeah.
Na tutafurahi.
Nitafurahi.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.